Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Asanteni kwa kuwepo hapa katika kipindi chetu kumuhusu Roho Mtakatifu na umuhimu wake katika maisha yetu. Tuanze kwa maombi katika kipindi hiki. Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, uliyetutumia Roho Mtakatifu, Bwana, tunakuja kwako kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Asante Mtakatifu kwa kipindi hiki. Tunaomba Bwana tujifunze, tupate kutoka kwako yale ambayo umetukusudia kwa maisha yetu katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu, bariki wasikilizaji, bariki mnenaji kwa Roho Mtakatifu, bariki vyombo vinavyohusika vinavyotupatia hivi vitu kwa utukufu wa jina lako naomba, amen. Roho Mtakatifu, umuhimu wake nimeusisitiza huko katika vipindi vya nyuma, lakini kwa haraka tu tuangalie umuhimu wa jinsi yale ambayo Roho Mtakatifu anayafanya katika maisha yetu. Katika Warumi sura ya 8 utaweza kuyaona haya nitakayoyasema hapa. Ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu hutuweka huru mbali na dhambi na mauti. Hivyo mbali na dhambi na mauti, na hivyo inatuepusha na hukumu ya adhabu. Warumi 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hayo yanatokea, tunawekwa huru mbali na dhambi na mauti, ambazo dhambi na mauti vilikuwa vyetu, lakini sasa hivi tunaondolewa huko na hakuna hukumu ya adhabu tena. Na la pili, Roho Mtakatifu huwezesha kutimiza maagizo ya Torati. Utaiona hiyo hapo katika mstari wa 4 kwamba maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu tunaoenenda kwa Roho. Alafu Roho Mtakatifu anaiuisha mili yetu iliyo katika hali ya kufa. Mtu mmoja katika chuo kikuu cha Oral Roberts kule Marekani, Oral Roberts University, walifanya utafiti wao kuhusu maisha ya mtu au miili ya mwili wa mtu jinsi unavyokuwa wakati ananena kwa lugha. Wakathibitisha kwamba kwa kweli unaponena kwa lugha, kwa mfano, kwa sababu Roho Mtakatifu hapo ndio anadhihirisha yuko humo, anabadilisha kabisa mwili wa mtu kwa sababu yeye ameruhusiwa katika maisha. La nne, anatuwezesha kuyaua matendo ya mwili katika maisha yetu. Nani asiyetaka kwamba maisha yake auwe matendo ya mwili? Maana Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uuaji, usengenyaji, sijui ulevi, uzinzi na vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi tunaweza tukayaua hayo matendo ya mwili maishani mwetu, na kama unataka kurithi uzima wa milele lazima yao yameuawa. Tena Roho Mtakatifu anaongoza wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. La sita, yeye Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kuwa tu watoto wa Mungu. Tunatamani kujua mimi ninaenda siendi mbinguni. Roho Mtakatifu anashuhudia na wewe. Saba, yeye anashuhudia kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo katika Rumi 8:17. Na ujue ukiwa mrithi pamoja na Kristo, kumbuke mateso aliyopitia Yesu, lakini pia na utukufu ambao aliupata baada ya hapo. Na Roho Mtakatifu pia hutusaidia udhaifu wetu. Warumi 8:26, Yohana 14 mstari wa 26 pia anatusaidia kwenye udhaifu. Kila mmoja wetu tunao udhaifu kama wanadamu, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye udhaifu wetu. Pia Roho Mtakatifu tuombea kwa kuugua kusikotamkika. Na Roho Mtakatifu kama anakuombea akisononeka mbele za Mungu kwa ajili yako, ujue ni maombi ambayo ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na mwisho, Roho Mtakatifu tuombea apendavyo Mungu. Warumi 8 mstari wa 27. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazo hayo ambayo anaweza kuyafanya, lakini tuyaone yale ambayo yanatendeka Unapoomba katika huyu Roho Mtakatifu, yale matendo ambayo, yale mambo ambayo yana tokea ni kwamba unapindua kabisa yale matamko ya kifo ambayo shetani, ya mauti ambayo shetani alikuwa ameyatamka kinyume na wewe, unayageuza kabisa na unakuwa mzima. Unaponena kwa lugha au unapoomba katika Roho Mtakatifu kwa lugha, unageuza yale makusudio ambayo shetani kwa mapepo yake ameyakusudia kinyume na maisha yako, anayageuza. Hapo nyuma anageuza yale matamko ya kifo ambayo alikuwa amekutamkia kwa maisha yako. Hapa kila yale zile kazi ambazo mashetani au mapepo yalikuwa yamepanga kinyume na wewe yanaharibiwa. Vile vile kunena kwa lugha au kuomba katika Roho Mtakatifu inakuondoa kutoka katika kusimama. Kusimama ambapo kumeletwa na udhaifu wa mwili na mambo ya kidunia yamekufanya ukashindwa kwenda mbele na ukashindwa kupata mambo ya rohoni ambayo Mungu amekusudia. Kunena kwa lugha kunaondoa hayo yote. Na pia kunena kwa lugha au kunena katika au kuomba katika roho kunakupa mtembeo wa karibu zaidi na Mungu. Unakuwa na mtembeo wa karibu zaidi na Mungu unapokuwa unaomba au unaomba katika Roho Mtakatifu. Na unapoomba katika Roho Mtakatifu unazisema siri za Mungu na hekima za Mungu ambazo zilikuwa zimefichwa, na unaanza kuongozwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu unapoomba katika Roho. Unapoomba katika Roho unaishi kiungu katika ulimwengu wa asili. Hauishi kama mwanadamu wa asili ambaye anafuata yale mwili wa asili unachotaka. Lakini unapoomba wewe katika Roho inakufanya uweze kuishi kiungu katika mwili wa asili ndani ya dunia ya asili. Na tumeambiwa tusilewe kwa mvinyo, lakini tujazwe Roho. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, unapoomba katika Roho Mtakatifu, unajikuta umelewa katika mvinyo mpya ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo omba sana katika Roho ili uweze kujaa na uweze kuonekana kama uliyelewa, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi pale wakawasema wamelewa. Kuomba katika lugha ni kujijaza mafuta na mvinyo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kunena kwa lugha inawasha moto wa Mungu katika maisha yako. Inawasha moto wa Mungu katika maisha yako. Unauhitaji moto wa Mungu? Ndio, unauhitaji moto wa Mungu kila mara. Na hii kuomba katika lugha inakufungulia kila mlango uliofungwa katika maisha yako. Kwa nini usiombe katika wewe hujui hiyo milango iliyofungwa? Saa nyingine mpaka ufungue uingie ndio unasema ah, kumbe na huu mlango ulikuwepo. Kwa hiyo jitahidi sana ili uweze kunena kwa lugha. Na unaponena kwa lugha ni mwanzo wa kuwa na uhusiano na ushirika na urafiki na Roho Mtakatifu. Nakumbuka ndimi ni kama upepo katika lile linaitwa nini lile, kile kitambaa cha mashua, sijui kinaitwaje, lakini kwa Kiingereza inaitwa sail, ambayo inatumika baharini kwa ajili ya kuisukuma. Upepo unapopiga kwenye kile kitambaa, basi mashua inatembea. Basi hicho ambacho ni upepo katika kitambaa chako cha kusafiri katika bahari hii ndani ya hii mashua. Pia Roho Mtakatifu anaachilia upepo wa uamsho na kuvuviwa upya katika maisha yako ya rohoni. Na hii kunena kwa lugha inakufanya uweze kuishi maisha mwafaka katika ulimwengu huu wa sasa. Unajua, unaweza ukaishi kwa hasara katika ulimwengu huu. Nafika mwisho wa maisha yako hamna chochote ambacho umefanikisha. Wanadamu hawajabarikiwa wala uwepo wako duniani ni kama hasara. Lakini kuondoa hiyo hasara ya maisha yako katika dunia, ujazwe Roho Mtakatifu. Na ukitaka nguvu kutoka juu, unataka nguvu kutoka juu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unene katika lugha, utajazwa nguvu kutoka juu, na mito ya maji yaliyo hai yatoke ndani yako, basi nena kwa lugha. Kusema kwamba kunena kwa lugha ni ina faida nyingi sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuwepo katika maisha yetu jamani ni muhimu sana. Tulishasema kule nyuma kwamba inakusaidia wewe kupigana vita ambavyo sisi tuko kwenye uwanja wa vita unapoomba kwa kunena kwa lugha. Na wewe ambaye unatamani kunena kwa lugha lakini bado hujaokoka, hiyo sio kwa ajili yako. Lakini kama unaokoka, basi hiyo ni kwa ajili yako. Kwa hiyo kipingamizi tu cha wewe kupokea Roho Mtakatifu ni dhambi. Uko tayari kuiacha dhambi? Uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Basi unaweza ukamwomba Mungu naye atakujaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, natumaini kwa mazungumzo haya umefikia mahali pa kumwona Roho Mtakatifu na umuhimu wake katika maisha yako, kukufikisha mbinguni, kupita katika hii dunia iliyojaa changamoto za kila namna. Anayeijua hii dunia, anayemjua shetani na jinsi ya kumshinda katika vita anayoleta, anayemfahamu ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu wetu, yeye ndiye anayelitawala kanisa leo. Mwenye mali ni Roho Mtakatifu, akilitunza kwa ajili ya Yesu Kristo aliyelinunua kanisa. Kwa hiyo usikae katika haya maisha bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishuka juu yako, tumeambiwa utanena kwa lugha kama ishara kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Ndio ishara iliyoonekana katika Biblia, katika sehemu zote tulipoziona baada ya siku ya Pentekoste. Na Mungu akubariki kwa kutamani kuwa na Roho Mtakatifu, kwa kutamani kujaa Roho Mtakatifu. Mimi nami na sasa naenda kuomba ili na wewe umpate. Labda umesikia kwa mara ya kwanza, hujawahi kuokoka, lakini unatamani sasa wewe umpate Roho Mtakatifu. Utampata mpaka kwanza umeokoka kwa kumpa Yesu nafasi katika maisha. Mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aliyekufa ili wewe upone, na ukimpokea yeye anakupokea. Ndicho kilichomleta duniani. Baada ya hapo uwe na hamu na kiu ya Roho Mtakatifu, halafu mkaribishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaomba pamoja, nifuatishe maombi haya nikikuongoza sala ya kumkaribisha Yesu moyoni. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, dhambi zangu zimenitenga na wewe. Mkaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Bwana Yesu, tawala maisha yangu kuanzia sasa. Kristo, ulikufa kwa ajili yangu, siku ya tatu ulifufuka ili mimi nipewe haki. Umenifutia dhambi zangu, umenisafisha jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika katika kitabu cha uzima. Na kushukuru Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wangu. Bwana Yesu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na nakukaribisha katika moyo wangu uwe Mwokozi wangu. Asante kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Ninakutumaini wewe kuanzia sasa. Umeshaokoka sasa, basi omba pamoja nami maombi haya kumwambia mwili wako sasa umekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na akujaze. Maana kama alivyosema, anayemwomba Baba anampa Roho Mtakatifu. Baba, nijaze Roho Mtakatifu. Mwili wangu ni hekalu lako. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu ninapokea Roho Mtakatifu Kwa imani nampokea Roho Mtakatifu uliyemtuma, ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. James Nko jina langu, 0688688882. Narudia, James Nko, namba 0688688882. Mungu akubariki.